Nchini Urusi, ripoti zinasema kwamba nchi ya Urusi au serikali ya Kremlin wako mbioni kubadilisha ile nuclear doctrine yao au mwongozo juu ya matumizi ya silaha zao za nuclear, ambapo ifahamike kwamba Urusi ndio taifa lenye silaha za nuclear nyingi sana kuliko taifa jingine lolote, wakifuatiwa na Marekani. Sasa kwa nini wanataka kubadilisha? Kwa nini taarifa hizi zinakuja kipindi hiki kama ambavyo zimeweza kuripotiwa? Sasa taarifa hizi zinakuja katika kipindi ambacho Urusi iko katika vita na Ukraine, lakini sasa mbali na kuwa tuna vita na Ukraine, tayari wapo katika mgogoro wa kidiplomasia pamoja na mgogoro mzito sana kati ya nchi ya Marekani pamoja na washirika wake ambao wanakuwa ni washirika wa NATO, ambapo sababu kubwa ya mgogoro huu inakuwa ni nini? Vita vimekuwa vinapigana, lakini kwa mujibu wa Urusi, lakini na vile ambavyo wachambuzi wa mambo tumekuwa tukiona ni kwamba nchi za hizi za NATO zimeweza kuvuka ile mistari mingi sana Urusi wameweza kuiweka na kuweza kufanya huu mgogoro kila siku uwe mkubwa, ikiwemo hili ambalo la siku kadhaa zilizopita la wao kuweza kuchukua au la Ukraine ambayo inasapotiwa na NATO kuweza kuingia nchini Urusi na kuweza kuchukua eneo lenye ukubwa wa square kilomita 1000 huko katika mkoa wa mpakani magharibi mwa Urusi ambao unajulikana kwa jina la Kursk, wakawa wamechukua eneo. Sasa hili limepelekea sasa kuona kelele hizi kuweza kuanza, ambapo sasa chombo cha habari cha Urusi cha TASS kimeweza kumnukuu kiongozi wa Urusi ambaye anakuwa katika wizara ile ya mambo ya nje, ambaye anakuwa huyu ni makamu wa Sergei Lavrov, yeye anajulikana kwa jina la Sergei Ryabkov, ambaye huyu anakuwa ni naibu waziri wa wizara ya mambo ya nje. Yeye anasema wapo katika hatua za mwisho kabisa za kukamilisha kubadilisha ile mwongozo wao mzima wa juu ya matumizi ya silaha hizi za nuclear, ambapo sasa mwongozo wao wa sasa hivi ambao ulisainiwa na Rais Vladimir Putin mwaka 2020 unasema kwamba Russia wanaweza wakatumia mabomu ya nyuklia katika tukio ambalo wameshambuliwa na adui ama wameshambuliwa na taifa jingine katika shambulizi ambalo linaweza, wakiwa wameshambuliwa katika shambulizi ambalo linaweza kutishia uwepo wa taifa lao la Urusi, yani pakiwa pana tishio la uwepo, ama ile condition ya kwanza niloisema au ile condition ya kwanza au tunasema au kitakachowalazimu waweze kutumia mabomu haya, cha kwanza kama nilivyosema ni kushambuliwa na adui, aidha kwa nuclear attack au aidha kwa shambulizi la kinyuklia ama shambulizi jingine lolote, wao watalazimika na wenyewe kujibu kwa kutumia nuclear, ambapo siku kadhaa zilizopita au tunasema miezi kadhaa iliyopita Rais Putin alisema kwamba hii mwongozo mzima au nuclear doctrine unaweza ukabadilika muda wowote. Ni yani wenyewe ni kutokana na matukio ambayo yanatokea duniani, hali ilivyo, wao wana uwezo wa kubadilisha muda yoyote. Hayo aliweza kuyasema mwezi Juni. Lakini sasa pia tunaona mbali na anakuwa pia mara kadhaa amekuwa akisema kwamba amekuwa akizionya hizi nchi za magharibi kuhusiana na mambo ambayo wamekuwa wanayafanya. Kwa hiyo hali imekuwa ni inazidi kuwa mbaya kutoka, yani tunatoka ngazi moja ya mgogoro tunaenda ngazi nyingine ya mgogoro, tunapiga hatua moja mbele tunarudi hatua mbili nyuma au hatua tatu nyuma. Ndivyo vita, hali ya vita hii imekuwa inaendelea. Ni vita ambavyo kila siku vinazidi kuwa vibaya, japokuwa wenyewe Urusi wanasema wanataka amani, Ukraine wenyewe wanasema wanataka amani, lakini habari ambazo zimetufikia au zimetoka hivi karibuni ni kwamba Urusi sasa wanataka wabadilishe mwongozo wao, na sio tu kubadilisha, wanataka waulete katika level ambayo inasemekana sasa ya kuweza kupunguza hayo matakwa. Hayo matakwa ya sasa hivi yanaonekana yako juu sana, labda tishio la uwepo pamoja na hilo na hiyo ya kushambuliwa kwanza, ambapo pia tunahisi pengine katika hii mwongozo wao mpya inaweza ikaruhusu pia matumizi ya zile, kwa sababu silaha za mabomu ya nyuklia zimegawanyika katika yale mabomu ya kimkakati ama strategic, lakini pia yale ya tactical ambayo haya ambayo yanakuwa ni strategic, yanashambulia tunasema yanashambulia malengo au yanashambulia kusudi eneo tu dogo ambalo yanaweza yakatumika kivita. Lakini unavyoongelea tactical ni yale yanaweza sasa ni yale ambayo yanaweza kuharibu kabisa eneo zima. Hivyo haya ndiyo mabomu sasa ya nuclear yamegawanyika hivyo. Sasa tunachokiona ni kwamba Urusi ataweza kutumia yale mabomu ya nyuklia kimkakati ambayo sio yale ya kuangamiza labda mji mzima. Inawezekana ikatoka kibali au wakabadilisha katika hiyo nuclear doctrine yao na kuweza kushusha vile vigezo ama yale matakwa ya kuweza kutumia mabomu hayo ya nyuklia hata katika mazingira ambayo labda kama hivyo waweze kutumia katika miji au maeneo madogo au katika maeneo ambapo vita vinapiganwa pasina kuleta madhara yale makubwa, lakini ufanisi ambao ni mkubwa, kwa sababu hizo ni silaha zinakuwa za kiatomi. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa ni habari ambayo imekuwa ni kubwa sana na imeweza kushika vichwa vya habari vingi sana huko nchini Urusi pamoja na dunia nzima, kwa sababu ni jambo kubwa sana kuona kwamba Urusi wanafikiria kufanya kitu kama hiki ambacho kusema kweli inakuwa ni hatua nyingine ya mgogoro huu ambao umekuwa unaendelea kwa takribani zaidi ya siku 900 sasa.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.